Ili uweze kuepukana na gauti, hakikisha unazingatia mambo haya matatu, ni ya msingi sana. Jambo la kwanza, punguza au ikiwezekana acha kabisa kutumia vyakula vyenye purine nyingi. Hapa nazungumzia vile vyakula kama nyama nyekundu, lakini pia vyakula kama vile firigisi, maini, kwa sababu hizi zina protini ambapo inapovunjwa zaidi inasababisha kuongezeka kwa purine ambazo zinachochea uzalishwaji wa uric acid mwilini. Mwisho wa siku itaweza kukusababishia gauti yako kuongezeka zaidi. Jambo la pili, epukana na vinywaji vyote ambavyo vina sukari nyingi pamoja na pombe, kwa sababu hizi sifa ya kwanza inachangia katika ongezeko la uric acid, lakini pia inapunguza uwezo wa figo kuweza kuzitoa hizi uric acid mwilini kupitia njia ya mkojo. Lakini jambo la mwisho, fanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza unene. Unapokuwa na unene inasababisha uzalishaji wa uric acid kuwa mkubwa zaidi, jambo ambalo linafanya uanze kupata changamoto ya gauti. Ila kama ni wewe ambao unasumbuliwa na changamoto, hakikisha unanitafuta moja kwa moja, kwani nina suluhisho maalum na programu ya mwezi mmoja ambayo itakusaidia kumaliza tatizo la uric acid bila upasuaji. Karibu sana kwa ushauri na suluhisho la kudumu.